Bwana, umemwona mwamba huyo Mwarabu hadi gari la mizigo analilinda yani. Gari la mizigo mwamba ameamua ende kabisa mbele mbele alilinde. Al Ahly Tripoli amekuja kivingine. Gari la mizigo linalindwa. Mwamba amekaa mbele pale analilinda. Bwana, msafara wa Al Ahly Tripoli kama unavyoona hapo. Zuri bwana, Al Ahly Tripoli wamekubali kupanda basi ambalo wameandaliwa na wenyeji wao mnyama. Kama ambavyo unaona hapa BM Coach. Al Ahly Tripoli wamekubali kupanda basi walioandaliwa na mnyama. Timu nyingi huwa zinakataa, timu nyingi zinaonekanaga huwa zinaandaa na zenye mabasi. Unakuta basi linaletwa hapa na timu mwenyeji, lakini unakuta wanakataa wanaleta basi lao. Lakini wenyewe Al Ahly Tripoli wamekuwa waungwana. Wamecheza mchezo wa kiungwana, wamekubali kupanda basi ambao wameandaliwa na wenyeji wao kama ambavyo mnaona hapo. Al Ahly Tripoli. Bwana Mwarabu amegoma kuondoka hapa airport mpaka sasa. Kuna baadhi ya mizigo ambayo itakiwa ingie kwenye hiyo kenta hapo kama ambavyo unaiona imezuiwa hapa katika uwanja huu wa ndege. Kwa hiyo mambo kidogo yamekuwa ndivyo sivyo. Unaona pale Waarabu wanalalamika kweli kweli mizigo yao kuzuiwa ndani kama ambavyo unaona hapa. Basi lilikuwa limeondoka lakini limerudishwa. Mzozo umekuwa kidogo umekuwa mkubwa. Mwarabu amevurugwa, amechanganyikiwa. Kama ambavyo unaona hapo hawataki kuondoka, zinavutwa sigara tu pale, Waarabu hawaelewi. Gari la mizigo hili hapa halijajaa. Kuna baadhi ya mizigo imekwama ndani. Na Mwarabu amevurugwa, amechanganyikiwa. Mpaka sasa hivi hajaondoka, yupo hapa anazengea zengea airport. Kama unaona yule jamaa pale anahangaika, anarudi tena ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mizigo mingine inatoka. Waarabu baadhi ya mizigo yao imezuiwa, hawaelewi. Bwana, kikao kizito kinafanyika hapa. Mambo hayajakuwa ndivyo sivyo. Kuna baadhi ya mizigo imeshindwa kupita na Al Ahly Tripoli hapa wanalalamika airport. Wanasema mizigo yao wanataka iweze kurudi, na kama unavyoona lile basi la bela kwa mizigo lile pale.